Shehe wa mkoa wa Dodoma Mustafa Rajabu amezitaka shule kuyapa kipaumbele masomo ya dini ili kutengeneza watu wenye maadili na wenye hofu ya Mungu, kwani shule nyingi zilizojengwa hazifundishi masomo hayo, jambo linalopelekea kujenga mawaziri wasiokuwa na maadili mema ambao ni wezi, wala rushwa, wala riba na walevi kipindi cha kazi. Amesema hiyo itapelekea kutengeneza mfumo wa kumjua Mungu na kuwa na hofu na kuepukana na matukio ya kikatili kama ambavyo yamekithiri nchini. Shehe huyo amesisitiza hayo leo tarehe 30 Novemba 2024 katika mahafali ya elimu ya awali shule ya msingi ya Horizon jijini humo. Mimi ni Emmanuel Chazi, ripoti kutokea jijini Dodoma.
Kusomeshwe somo la watoto kumjua Mungu wao, kusomeshwe Islamic knowledge, kusomeshwe Bible knowledge. Shule itakuwa haina mfano wake. Shule nyingi tunasomesha tu masomo ya kawaida. Hizi shule kesho na kesho kutwa ndio tunawajenga hawa mawaziri wa hizi, wala rushwa, wala riba, walevi kipindi cha kazi, wasiokuwa na maadili mema, kwa sababu hawajapata formula ya somo la kumjua Mungu wao na kujua dini yao na wakajua hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niwaombe sana kurugenzi ya elimu, kama hapa hakuna somo la dini, basi yawekwe masomo ya dini kwa kipindi tulichokuwa nacho, masomo na mtoto kumjengea misingi ya dini yake, kumjua Mungu wake ni bora zaidi kuliko kila kitu, na tuweze kuzuia mmomonyoko wa maadili ambapo leo taifa linapiga kelele, watoto wanafanyiwa vitendo vibaya. Tunashuhudia vyombo vya habari, sekta tofauti tofauti, mitandao ya kijamii, kila kukicha. Leo mtoto fulani kafanywa hivi, ima na mzazi wake, au mtoto fulani kafanywa hivi, pengine na mwalimu, au mtoto fulani kafanywa hivi. Lakini yote haya ni kukosa malezi nyumbani. Mtoto anazaliwa katika nyumba ambayo haina maadili, lakini pia mtoto huyo hapelekwi katika shule ambayo yenye kumlea na kumjenga mtoto katika maadili yaliyokuwa bora. Maadili ya kwanza kabisa, ili mtoto atakapokuwa huyu iwe ni mfano katika jamii, lazima mtoto ajengwe katika hofu ya Mungu. Lazima mtoto ajue kwamba kuna Mungu anayestahiki kuabudiwa, Mungu wa kwanza. Lazima mtoto ajengewe uzoefu kwamba aishi vile anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini taa ya tatu, lazima mtoto ajue kuwa ana wazazi wawili ambao anatakiwa mtoto achukue maelekezo ya maisha yake kutoka kwa wazazi. Lazima mtoto amjue Mungu wake. Lazima mtoto ajue mambo ya halali yanofaa kufanywa yapi. Lazima mtoto ajue mambo ya haramu ambayo hayatakiwi kufanywa yapi. Lazima mtoto ajue heshima ya mzazi wake. Lakini mtoto lazima aelewe na atambue umuhimu wa kuwa na dini sahihi, lakini umuhimu wa kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lazima mtoto amwabudu Mungu. Akirudi kutoka shuleni umuulize amekwenda madrasa, amekwenda Sunday school. Siku za ibada, ima Jumamosi, Jumapili, Ijumaa, umuulize, je, mtoto amekwenda au wewe umeenda naye msikitini? Wale wasiokuwa Waislamu, Jumamosi au Jumapili mtoto amekwenda kanisani. Hizi ndio sehemu zinazoweza kuwalea watoto wetu kimaadili.
Encouraging us each day, our teachers for sharing their knowledge and patience, and everyone who contributed to making our learning journey unforgettable. You have all played a special part in helping us grow.
Welcome and enjoy the celebration. Thank you. Zashanghao. Good morning. Wajia Wafa. Her name is Wafa. Wapaswi. She is 8 years old. Washani Nyanji. She is in